Sikupata taarifa yoyote ya vitendo vya utovu wa nidhamu. Hilo niwapongeze na niwashukuru sana. Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo nimesema, walipatiwa mtihani ili kuweza kupima ufaulu wao, na wana mafunzo 6 walibainika au walishindwa kufikia kiwango cha ufaulu. Kwa hivyo watalazimika kurudia mitihani yao. Lakini katika zoezi ambalo tulikuwa tunaendelea nalo, swala la upekuzi ndani ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ni swala endelevu. Tumeendelea kuwapekua waajiriwa hawa wapya, na nipende kufahamisha kuwa mwishoni hapa tulikuwa tunahakiki vyeti vyao. Kuna watumishi 6 au wahitimu 6 imebainika vyeti vyao vina utata. Inaonekana wameajiriwa sehemu nyingine. Jina lake linasoma hapa CCP, lakini tulivyofanya upekuzi tunaona kwamba wapo wanaonekana wengine wako TANROADS, halmashauri, jeshi la polisi Kinondoni. Kwa hiyo tunafanya kwa kushirikiana na wengine kuona uhalali wa vyeti vyao. Inawezekana hawa wakawa hawana matatizo, lakini wale walioko kule wakawa na shida. Lakini wanafunzi wawili hawa walionekana na ilithibitika wana vyeti vya kugushi. Hawa tumewachukulia hatua za kisheria na mashauri yao yanaendelea kupelelezwa. Mheshimiwa Naibu Waziri, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ni chombo nyeti kinachopaswa kuwa na watumishi waadilifu wakati wote, na kutokana na sababu hiyo, kila mmoja wa waajiriwa hawa ataendelea kuchunguzwa kama nilivyosema kuhusu mienendo yake wakati wote wa ajira yake. Kwa hiyo niwaombe na kuwasihi sana, kama ambavyo wamequalify hapa na tutakwenda kuwathibitisha katika ajira, lakini tutaendelea kuchunguza. Niwaombe mkawe waadilifu, mtende kwa kuzingatia sheria, haki, lakini mtende kwa weledi. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu mafunzo haya yamefikia tamati, ninaomba kujulisha watumishi ambao leo watahitimu mafunzo watapangiwa vituo vya kazi, na niwaombe kila mmoja akubali kituo alichopangiwa. Sitarajii kuona vimemo kwamba huyu mpeleke sehemu fulani, huyu mpeleke sehemu fulani. Tuliomba ajira na tuliwauliza wakati tunafanya usaili, kila mmoja alisema yuko tayari kufanya kazi mahala popote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hawa vijana waliomba kazi wenyewe, hakuna aliyeenda kuwachukua nyumbani kusema waje kujiunga na TAKUKURU. Waliomba wenyewe kwa kujua wanakuja kutumikia taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Sasa kumekuwa kuna tabia ya watu kuomba kazi yoyote inayotokea na inayotiki hiyo hiyo anakwenda nayo, huku kichwani mwake akiwa anajua ni kazi gani ambayo yeye anataka. Akishafanya baada ya muda akiwa confirmed, anajaribu kuomba uhamisho. Naamini hata wewe mkurugenzi mkuu umeona barua nyingi za watu kutaka kuhama. Sasa kwenye ajira za hawa nielekeze, iwekwe kipengele cha kwamba lazima waitumikie taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa si chini ya miaka 5 kabla hawajaangalia kwenda kwenye taasisi nyingine za serikali. Iwekwe kabisa katika kipengele cha ajira zao. Mbona kwenye hili makofi machache eh? Makofi hayo machache yanaashiria watu tayari walikuwa wana sehemu zao wanataka kwenda, lakini naamini Kwa sababu dhamana ya utumishi wa umma ipo pia chini ya ofisi ya Rais katika wizara hii ambayo mimi ni naibu waziri, naomba nielekeze tena miaka 5 minimum ya utumishi katika taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Na hiyo ni kwa sababu ya investment kubwa iliyowekwa kwenu nyinyi. Hakuna wakati mwingine wowote taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa imeleta timu ya watu zaidi ya 530 katika chuo cha polisi, ndio kwa mara ya kwanza. Hivyo basi ni lazima na yenyewe taasisi iweze kupata ujuzi ambao mmejifunza hapa katika jamii yetu ya Watanzania.